Kitu kikubwa ambacho tunashukuru sisi kama bodi ya ligi, wametuwakilisha katika kile kiwango ambacho kilikuwa ndio matarajio yetu. Unaweza ukaona mechi ya Yanga na Mamelodi jinsi ilivyokuwa iko tight, jinsi ambavyo Mamelodi ni timu kubwa, jinsi ambavyo katika dakika zote 180 Yanga walivyoweza kucheza kwa kiwango kikubwa.
Zipo nyakati
Pia vilabu vimekosea sana katika kusajili hao wachezaji wa kigeni, lakini ziko watu ambao pia wanatoa comments zao, wanajaribu kuonyesha kwamba ule mpira haukuvuka wote.
pia wapo nyakati
Kwa hiyo ligi yetu imezungumzwa sana, lakini upande wa pili wa shilingi ni kwamba hiyo changamoto iliyojitokeza imenyima haki hiyo ya msingi kama ama ambavyo kila nimefuatilia.
sana. Kila mmoja
Unamsikia yule mwamuzi ambaye aliyechezesha kwamba wale watu waliokuwa kwenye VAR team opinion yao ilikuwa ni kwamba mpira haujavuka, si ndio? Kwa hiyo na yeye
Bwana, hii ni Value of Sports, lakini pia ni EFM ambapo tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Bila shaka kiu yako ni kuweza kufahamu yale mambo mengi ambayo ungetamani kuyafahamu. Hapa nipo kwenye bodi ya ligi. Hapa ndipo ambapo yanapikwa mambo yote kuhakikisha kwamba ligi ya Tanzania mambo yanaenda vizuri. Kama unaziona ya Simba na Yanga zimeingia kwenye hatua kubwa sana barani Afrika, kwa maana hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu kwamba kuna michoro na kuna taratibu, kuna namna ambavyo bodi ya ligi imewezesha hizi timu kufika huko. Kuna mambo mengi ambayo naenda kuzungumza na CEO wa bodi ya ligi kwa maana ya Almas Kasongo kuweza kufahamu kuhusiana na mambo kadha wa kadha ambayo watu wengi najua wangetamani kufahamu kuhusiana na mambo hayo. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana na tuweze kuzungumza naye. CEO, heshima yako na nikupongeze pia kwa kazi njema ambayo umeifanya ndani ya ligi ya Tanzania.
asante na hongera sote pia. Ya sio kazi ya mtu mmoja, ni mkusanyiko wa juhudi za makundi tofauti tofauti, likiwemo kundi kubwa hilo la waandishi na vyombo vya habari. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa ya kuisemea ligi kwa muda mwingi. Kwa hiyo unaweza ukaona leo ligi yetu imekuwa inasikika ndani ya Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Isingekuwa rahisi kama sio kazi nzuri ya waandishi wa habari na vyombo vya habari pia.
Simba na Yanga ni timu ambazo zimefikia hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wako, kukiwepo na bodi ya ligi. Kwa namna moja ama nyingine watu wangejua jinsi ambavyo mlichangia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha hizi timu zinafikia hiyo hatua ambazo wengine wanaweza kawa na hizo mawazo kwamba pengine wamechangia moja mbili tatu, lakini nyie pengine mlienda zaidi ambacho watu wangetaka pia kufahamu.
Jambo la kwanza ni ligi yenyewe. Jambo la kwanza ni ligi yenyewe, kwa sababu ligi ndio shindano ambalo linazifanya vilabu vyote 16 viweze kushindana, na unaweza ukaona mazingira ambayo yametengenezwa ni mazingira ya ushindani. Kwa hiyo unapokuwa na mazingira ya ushindani katika ligi yako ya ndani, tafsiri yake ni kwamba unaziimarisha timu zako, unaimarisha vilabu vyako, na ndio maana leo hii unaweza ukaona tunakwenda kwenye raundi ya 21, 22 kama sikosei. Unaweza ukaona hakuna timu ambayo haijapoteza mchezo, timu zote zimepoteza mchezo, lakini unaweza ukaona mpaka hatua hii hakuna kiashiria cha hakuna nani ambaye amejihakikishia anakwenda kuwa bingwa, lakini timu inayoshuka daraja pia. Lakini nani atacheza playoff, nani ataingia 10 bora, nani atakwenda kupata uwakilishi wa zile timu nne ambazo zinacheza lile kombe letu la ufunguzi wa ligi la Community Shield. Kwa hiyo inaashiria ligi yetu ina ushindani. Kwa hiyo kujibu swali lako la msingi, kwanza ni mazingira ambayo tumeyatengeneza ya kufanya ligi yetu iweze kuwa na ushindani, ligi yetu iweze kuvutia wachezaji na makocha kutoka nje ya nchi na kuweza kuwa sehemu ya ligi yetu. Lakini hayo yote yanachagizwa na uwekezaji ambao tumeufanya katika hiki kipindi ambacho Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Ameweza kuwepo madarakani. Unaweza ukaona uwekezaji ni mkubwa sana, na mi siku zote nimekuwa nikisema kwamba ukiniambia ni changamoto gani ambayo tunapaswa tuiendee kila siku, inapaswa tujifikirishe zaidi ili tuweze kuja kuitatua, nitakwambia ni changamoto ya rasilimali fedha, kwa sababu changamoto ya rasilimali fedha ndio unapoweza kuwa na rasilimali fedha, maana yake vitu vingine vyote vinakuwa rahisi. Ukiwa na rasilimali fedha, maana yake utaajiri watu wazuri wa kufanya hizo kazi za kila siku za timu, wakiwemo watawala, wakiwemo hayo makocha na wasaidizi wao na vitu vya aina hiyo. Utasajili wachezaji wazuri katika matakwa ama matarajio ambayo nyinyi mmejiwekea, lakini mtaweza kulipa mishahara kwa wakati, mtaweza kusafiri vizuri, mtaweza kulala mahali pazuri, ambavyo ni vitu vikubwa sana katika kuboresha hali ya wafanyakazi wakiwemo wachezaji kuweza kuipambania timu. Kwa unaweza ukaona katika hilo eneo pia kwa kiasi kikubwa sana tumepambana, hatujafika katika kile kiwango ambacho tunapaswa kufika, lakini walau vitu vingi vile vya msingi vilabu wanaweza kumiti, kama vile kusafiri kutoka kituo kimoja kwenda kingine, kulipa mishahara, kuweza kulala katika hoteli ambayo ni standard, wanaweza wakatoa bonasi kwa wachezaji wao. Na ndio maana unaweza ukaona zile kesi ambazo zilikuwa zinaenda nyingi kwenye ile kamati ya sheria na za wachezaji kwamba sijalipwa mishahara miezi mitatu, sijui timu imesafiri inazuiwa hotelini, sijui timu inashindwa kusafiri, mechi kesho inasafiri usiku, inafika mchana saa 8, saa 10 wanaenda kucheza mpira. Kwa hiyo haya mambo yote yameondoka, haya mambo yote yamebaki kuwa historia. Lakini ukitazama msingi mkubwa wa haya mambo kuweza kubaki kwa historia ni uwekezaji ambao umefanywa katika mpira wa miguu hususan katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo imevifanya sasa vilabu viweze kuwa na nguvu hizo ukilinganisha na timu nyingi za ukanda huu, ukiondoa zile za kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo mwisho wa siku inatupa matunda, mwisho wa siku ligi yetu inaimarika, mwisho wa siku vilabu vyetu ambavyo vinapata ushiriki katika hayo mashindano ya kimataifa vinafanya vizuri na hatimaye ligi yetu inaweza kusomeka kwamba ni katika ligi bora, miongoni mwa ligi bora barani Afrika.
Kuna vitu kama bodi ya ligi pengine mmegundua kwamba ndivyo ambavyo imesaidia kwa kiwango kikubwa kuzipeleka timu hizi kwa maana Simba na Yanga kuingia kwenye hatua ambazo hazikuwahi kufika, robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wenu mmejiridhisha ni kitu gani ambacho mnahisi mmekichangia ili kama hata huko mbeleni mabadiliko mengine yanaweza katokea kwa chochote kile, basi hata mtu mwingine akija apite humo kwamba hiki ndo kitu ambacho kimesaidia hiki, mtu asije kaenda pembeni, au wadau pia wafahamu kwamba hiki ndo ambacho kinatakiwa kisimamiwe kuzipeleka hizi timu kuwa na mafanikio hasa kwenye upande wa vilabu.
Ya, kama nilivyosema, jambo la kwanza ni rasilimali fedha. Na rasilimali, unapozungumzia rasilimali fedha maana yake unazungumzia uwekezaji. Uwekezaji katika hii miaka mitano katika ligi kuu ya NBC umekuwa mkubwa sana ukilinganisha na hiyo miaka iliyotangulia. Na kama nilivyosema awali, msingi mkubwa wa uendeshaji wa vilabu vyetu hivi, wa timu zetu hizi, yani unategemea zaidi rasilimali fedha. Nimezungumza kwamba matumizi ama kugharamia timu ya mpira wa miguu ni gharama kubwa sana. Kulipa wachezaji mishahara, kusafirisha timu kwenda kucheza mechi, kulala, malazi, bonasi na vitu vya aina hiyo. Gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo kama timu ama klabu rasilimali fedha yake haiwezi kasapoti hizo gharama za uendeshaji, yani tafsiri yake nafasi ya hiyo klabu ama hiyo timu kuweza kufanya vizuri ni ndogo sana. Na hili liko wazi sana. Unaweza ukaona mara zote ukitazama takwimu za vilabu duniani vyenye nguvu ya rasilimali fedha ndio unaviona Ndio vilabu siku zote vinafanya vizuri. Siku zote unamkuta pale Real Madrid namba 1, unawakuta kina Barcelona, unaona maana, unawakuta kina Bayern Munich ya Ujerumani, unamkuta pale Manchester United, ingawa katika hiki kipindi ana struggle, lakini unaona kabisa kwamba katika zile 10 bora za timu zenye nguvu za kiuchumi ndio zimedominate mpira wa dunia, unaweza ukasema ndio wamedominate katika ligi zao. Ukienda pale Italy kuna Juve, kuna Inter, ukienda kule Ujerumani kuna Bayern Munich, ukija hapa Spain kuna Madrid, kuna Barcelona, ukija Uingereza kuna Man City, kuna Man City, kuna Manchester United, kuna Arsenal sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe pamoja na mambo yote mengine, pamoja na kuajiri watu wazuri wa kuweza kufanyia kazi, lakini msingi wake mkubwa unabaki kuwa rasilimali fedha. Na timu sasa zikishakuwa na uwezo wa kusajili vizuri, maana yake sasa wanafanya ligi yako inaweza kuwa na ushindani mkubwa, kwamba unakwenda kwenye mechi una uhakika kama unakwenda kupata matokeo hasi ama unakwenda kupata matokeo chanya. Sasa hicho kitendo kinafanya ligi inakuwa na ushindani wiki in wiki out, ligi inakuwa na ushindani, timu zinapambana katika ule msingi wa kupambana, hasa unapata matokeo kwa jasho na damu. Mwisho wa siku hiyo tabia inahamia kwenye mashindano yako ya kimataifa. Lakini pamoja na yote sasa hayo yanahitaji usimamizi uliotukuka, usimamizi wenye mazingatio ya utawala bora. Hapo sasa ndo anaingia sasa bodi ya ligi kuu, kanuni, namna gani ambavyo tunasimamia michezo yetu, namna gani ambavyo tunatengeneza ratiba ambayo itakuwa rafiki kwa vilabu vyetu ambavyo vinashiriki ligi ya ndani, lakini pia vinashiriki hizo ligi za mashindano hayo ya kimataifa ya nje. Utaweza kuona siku za nyuma kule tulikuwa na ratiba za ndani ambayo ilikuwa inatoa siku 10, 12, 13, 14 kwa timu kuweza kupumzika kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa. Nafikiri sisi sote ni mashuhuda. Kwa hiyo baada ya kukaa na kujitafakari tukaona haina afya kwa timu ambazo zina ushiriki wa mashindano hayo ya kimataifa, kwamba anacheza ligi ya ndani leo and then anaenda kucheza and then hana mchezo wowote hapa katikati, anaenda kucheza mechi ya kimataifa baada ya siku 14, siku 12, siku 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kiufundi hata wachezaji hawapati hiyo match fitness, wanapoteza hizo match experience. Kwa hiyo tukakaa chini tukaona tuje na utaratibu wa kuboresha ratiba zetu ambazo zitakuwa zinaakisi, zinawapa changamoto vilabu hivi vyenye ushiriki wa mashindano hayo ya kimataifa. Utawala wa hivi vilabu, kwa maana watu waliowaajiri, viongozi wao, pamoja na kanuni tulizokuwa nazo, ratiba hizo tulizokuwa nazo, pamoja na uongozi uliotukuka wa President Karia, leo hii inatufanya vilabu vyetu viweze kushaini, vilabu vyetu viweze kufanya vizuri, na Tanzania linakuwa gumzo. Kwa mara ya kwanza tunapeleka vilabu viwili katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo tuweze kusema kwamba kuna kazi kubwa imefanyika, lakini msingi mkubwa wa hayo yote ni uongozi imara wa bodi ya ligi chini ya rais wetu President Wallace Karia.
Umezungumzia hapo mambo mengi sana ambayo mmeona kabisa ndo sababu kubwa, lakini swala la kanuni pia ni swala ambalo ndani yake kuna vitu vingi. Lakini mi nataka niangalie upande wa kuongezeka kwa wachezaji wa kimataifa. Inawezekana ikawa mkajiridhisha kwamba hiyo ndo sababu sasa ambayo imepelekea timu hizi za Simba na Yanga kwenda kufanya vizuri. Kama wasingekuwepo kwa kanuni hiyo ambayo inaruhusu wachezaji 12 kusajiliwa na wote wanaweza kucheza ligi ya ndani, inawezekana ikawa imesaidia kwa kiwango kikubwa kuzipeleka timu hizi.
Yeah, yes, inawezekana. Yeah, inawezekana kwa sababu siku zote vilabu vinatazama ni namna gani ambavyo vitamsajili mchezaji ambaye anakuja kuisaidia timu, lakini sio wakati wote au wachezaji wamekuwa ni msaada Katika hizo timu. Zipo nyakati pia vilabu vimekosea sana katika kusajili hao wachezaji wa kigeni, lakini ziko nyakati pia wamepatia sana katika kusajili hao wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ni 50-50. Ziko nyakati ambapo hao wachezaji wa kigeni pamoja na wachezaji wetu wa ndani wamevisaidia vilabu vyao, lakini zipo nyakati pia hao wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa kwa malengo ya kuja kuvisaidia hivi vilabu pia wameviangusha hivyo vilabu. Hakuna sababu ya kutaja majina, lakini nafikiri mifano iko mingi na iko dhahiri shairi. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba yes, pale ambapo wanapokuwa wamepatia kusajili mchezaji bila kujali huyu mchezaji ni wa ndani ama ni wa nje, tafsiri yake ni kwamba atakuja ataisaidia klabu yake bila kujali, bila mazingatio huyu mchezaji ni wa ndani ni wa nje. Kitu kikubwa ni kusajili mchezaji ambaye ana ubora wa daraja ambayo klabu yako ipo. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba yes, ukisajili, itoshe kusema kwamba yes, viongozi wakitulia wakisajili mchezaji mzuri kwa kriteria ambazo tumeziweka katika kanuni zetu. Kanuni ziko wazi kabisa, ni aina ya wachezaji gani ambao wa kutoka nje wanapaswa kusajiliwa na kuwa sehemu ya ligi zetu. Ni imani yangu kwamba watakuja kuwa msaada katika vilabu vyetu. Lakini pia hata wachezaji wa ndani pia, pale ambapo viongozi, pale ambapo makocha watatulia na kuona ni namna gani ambavyo wachezaji gani wa ndani ni wazuri, wanakidhi yale madaraja ya kuja kuwa sehemu ya vilabu vyetu. Wapo pia vijana wengi wapo ambao wanaweza wakacheza kama ambavyo hao wachezaji wa nje wanaweza wakatumika. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba tutumie vizuri nafasi hizi 12 za wachezaji wa kigeni. Sio nyakati zote ambazo tunapaswa kujaza hizo nafasi 12, na vizuri mifano hiyo iko hai kabisa. Kwa hiyo sio vibaya kusajili wachezaji 12 kama ikiwezekana wote, lakini sio vibaya pia pale ambapo mnaona kwamba hawa wachezaji 12 hawapatikani wa kigeni, sio vibaya pia kuhamishia jicho hilo kwa wachezaji wa Kitanzania. Nakumbuka wakati Mwalimu Wenger akiwa mwalimu pale Arsenal, aliwahi kuulizwa siku moja swali, kwa nini katika timu yake ambayo aliichagua kwenda kuiwakilisha katika mchezo wa ligi haikuwa hata na Muingereza mmoja. Jibu lake lilikuwa rahisi tu kwamba sipangi timu kwa kutazama pasipoti ya mchezaji, napata timu kulingana na uwezo wa mchezaji alionishawishi mazoezini, alionishawishi wiki in wiki out. Kwa hiyo haijalishi unasajili mchezaji gani, kipaumbele ni kusajili mchezaji bora ambaye atakuja kuisaidia timu yako, atakuja kuivusha timu yako kuweza kutimiza malengo ambayo mmejiwekea, bila kujali wachezaji 12 wa kigeni ama bila kujali wachezaji wa Kitanzania. Kitu kikubwa ni kusajili mchezaji mwenye uwezo wa kuja kusaidia klabu yako kuweza kufikia malengo ambayo amejiwekea.
Inawezekana pengine wamemess up kidogo kuhusiana na kanuni, pengine kanuni ambazo zinasema kwamba klabu inatakiwa imsajili mchezaji mwenye kariba ya aina gani. Kanuni kutukumbusha angalau kifupi na kuwakumbusha wadau wale ambao wanahusika kwenda kusajili. Kanuni zinalenga sana au wachezaji wasajiliwe wakiwa na tabia za aina gani na pengine jinsi ambavyo mlitengeneza.
Ya, kanuni ziko wazi. Ya, kanuni ziko wazi kabisa, na nafikiri viongozi ama walimu katika kusajili wachezaji wao wa nje nafikiri wanapaswa kuzitambua na wanapaswa ndio iwe kama dira yao kuelekea kwenye kutafuta hao au wachezaji. Kwa mfano, ipo kanuni ambayo inasema kwamba mchezaji ambaye unamsajili mchezaji ambaye unamsajili kutoka nje, kama anatokea South America ama anatokea Ulaya, basi awe katika daraja fulani hivi ambalo hilo daraja ukikompea na ligi na madaraja yetu kwamba vitakuwa vinalingana, vitakuwa vina mechi. Lakini huyo mchezaji kwa maana huyo mchezaji kama anatoka Afrika, basi walau awe mchezaji ambaye amecheza mechi kwa asilimia fulani katika timu yake ya taifa, lakini labda ametoka katika ligi ambayo inaeleweka, katika ligi ambayo standardi zake ziko juu, ndio mchezaji ambaye Anapaswa kusajiliwa katika vilabu vyetu, na bahati nzuri kanuni zimeelezea wazi kabisa, zipo very clear. Kwa hiyo pale ambapo kunapokuwa na hayo mapungufu inawezekana labda ndio maana wanakuja kuwa let down, lakini sitaki kuamini kama ni hivyo, kwa sababu kama mchezaji anakuwa hajamiti hizo criteria za kanuni, maanake hawezi kupitishwa na hawezi kupitishwa katika system ile ya usajili. Kwa hiyo sometime kwenye kusajili kuna kukosea, kuna kupatia pia. Tunaona hata Ulaya mchezaji anatoka katika ligi fulani akiwa yuko kwenye kiwango bora, lakini anakuja kwenye ligi fulani anashindwa kuperform. Yapo mazingira pia unapatia, yapo mazingira pia unakosea. Sometimes usajili pia ni kama kugambo pia. Mfano mzuri nakumbuka wakati Mourinho yuko na Chelsea ile ya 2004 ambayo ilichukua ubingwa, msimu wa 2005 nafikiri walimsajili Shevchenko. Na Shevchenko wakati anasajiliwa anatoka AC Milan kuja Chelsea, ndo alikuwa mchezaji bora wa Ulaya, alikuwa yuko juu katika washambuliaji barani Ulaya, lakini amekuja pale Chelsea ameshindwa kuperform, si ndio? Ya, amekuja pale Chelsea ameshindwa kuperform. Kwa hiyo zipo nyakati ambazo usajili unakuwa kama una gambo. Unaweza ukamsajili mchezaji akaja akakliki akaperform katika kiwango kile ambacho mlikuwa mnatarajia, lakini mnaweza mkamsajili mchezaji pia akaja asicheze katika kile kiwango ambacho nyinyi mlikuwa na matarajio nacho. Lakini all in all, hicho ni kiasi, hiyo ni tunatoa nafasi ndogo sana, kiasi kikubwa, asilimia kubwa unamsajili mchezaji kwa kriteria zile ambazo kanuni zimezungumza, kwa mazingatio, kwa jicho la kocha, kwa jicho la kiufundi kwamba huyu mchezaji nikimleta anakuja kuisaidia timu.
Asante. Na nitaka tufahamu pia kuhusiana na Yanga, kuhusiana na tukio la Yanga. Ni tukio ambalo limegusa sana, lakini wadau pia wanajaribu kufikiri huku na kule, wakiona kwamba Yanga inatokea kwenye ligi ya Tanzania na bodi ya ligi ipo. Na pengine kwa namna moja ama nyingine tukio ambalo lilitokea kule Afrika ya Kusini, watu wengi wakisema ni goli na nini na vitu kama hivyo. Sasa kwa sababu Yanga inatoka chini ya ligi yako, kuna namna ambavyo pengine mmeliendea, pengine na nyie kuandika barua au kutaka kufafanuzi kuhusiana na jambo ambalo limetokea, kwa sababu refa wa mchezo hakwenda kucheki kwenye VAR kujiridhisha kama ni kweli au sio kweli, lakini wadau wanasema hata ukiangalia nje ya mipaka Tanzania wanasema kweli ilikuwa goli. Kwa upande wenu kama bodi ya ligi mmeliendea namna gani angalau kujua? Tunajua matokeo hayawezi kubadilishwa, lakini kwenye hatua zile ambazo pengine za kujiridhisha kwamba kitu gani ambacho kilitokea.
Mtu ameshuhudia huo mchezo, kila mtu ameshuhudia huo mchezo, na kama ulivyotangulia kusema ni kweli imeleta gumzo kubwa Afrika na duniani pia, kama ambavyo siku zote mpira umekuwa na unagusa watu wengi, mpira umekuwa ukigusa watu wengi na ni mchezo ambao umefuatiliwa sana kiukweli ya barani Afrika, duniani kwa ujumla, ulikuwa ni mchezo mkubwa. Kwa hiyo watu walipaswa kufuatilia. Kwa hiyo controversial ambayo iliyojitokeza siwezi kuizungumza sana, lakini wapo watu wengi ambao wanaamini kwamba lile lilikuwa ni goli, na kama ulivyotangulia kusema hilo ndio kundi kubwa la watu ambalo linazungumza kwamba ule mpira ulivuka na ulikuwa ni goli. Lakini pia wapo watu ambao pia wanatoa comments zao, wanajaribu kuonyesha kwamba ule mpira haukuvuka wote. Kwa hiyo mwisho wa siku katika mpira wa miguu controversial hizo zipo na wala controversial hiyo haiwezi kuwa ya kwanza wala ya mwisho. Lakini kitu kikubwa ambacho tunashukuru sisi kama bodi ya ligi ni kwamba vilabu vyetu vimetuwakilisha katika ile sura ya iliyotukuka, yani wametuwakilisha katika kile kiwango ambacho Kilikuwa ndio matarajio yetu. Unaweza ukaona mechi ya Yanga na Mamelodi jinsi ilivyokuwa iko tight, jinsi ambavyo Mamelodi ni timu kubwa, jinsi ambavyo katika dakika zote 180 Yanga walivyoweza kucheza kwa kiwango kikubwa na vitu vya aina hiyo. Lakini pia unaweza ukautazama hata mchezo ule wa Simba na Al Ahly, pamoja na kwamba Simba wamepoteza katika dakika zile 180 kwa maana ya mchezo huu hapa wa nyumbani na mchezo ule wa pale Misri, lakini unaweza ukaona namna gani Simba walivyo control game kwa mchezo hapa wa nyumbani. Kulikuwa na clear chance kama tatu ambazo tumeweza kuzipoteza. Lakini pia hata ukitazama ile mechi ya Misri kama uliifuatilia, kuna nafasi pia kadha wa kadha ambazo timu iliweza kupata, lakini bahati mbaya haikuweza kuzitumia vizuri. Haya mashindano ni makubwa, unaweza ukaona timu ambazo zimekwenda katika nusu fainali, ukijumlisha mataji yao ya CAF Champions League ni mataji 21 katika timu 4. Kwa hiyo inaakisi tulipambana na timu ambazo ni zimebobea kwenye haya mashindano, ni timu kubwa kwenye haya mashindano. Kwa hiyo muda wote unapaswa kuwa makini, unapopata nafasi unapaswa kuzitumia. Kutotumia nafasi tafsiri yake ni kwamba utakuja kuadhibiwa katika hizo dakika ambazo unazitumia. Kwa hiyo sisi bodi kwa kweli tumeridhishwa na viwango vya vilabu vyetu jinsi ambavyo wametuwakilisha kwenye mashindano haya ya CAF Champions League, lakini tumeridhishwa zaidi na uwakilishi wa timu zetu mbili katika hatua hiyo ya robo finali, ukizingatia ndio ligi pekee ambayo imetoa wawakilishi wawili. Tukirudi kwenye hoja yako ya msingi, mimi siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu tayari serikali nafikiri baada tu ya mechi walitoa kauli yao ya kuongea na Yanga na kuwashauri waweze kuandika barua ya malalamiko, na kweli Yanga wamefanya hivyo, wameandika barua ya malalamiko, imepokelewa kule CAF. Kwa hiyo wacha tusubiri CAF watakaa, watajadili kile watakachokuja nacho ndicho ambacho tutakacho kipokea, kwa sababu mwisho wa siku hakuna namna yoyote ambavyo tunavyoweza kufanya. Wao ndio wasimamizi, wao ndio waendeshaji, na wao pia wameona, walikuwepo, wameshuhudia. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna sisi ambacho tunaweza tukazungumza chochote katika hilo. Na bahati nzuri Yanga baada ya kushauriwa na serikali wameupokea ushauri wa serikali, wameweza kuandikia CAF, wameweza kupeleka malalamiko yao CAF. Kwa hiyo ni imani yetu CAF watakaa, watasikiliza malalamiko ya Yanga and then watafanya maamuzi. Kwa hiyo nisi comment chochote, nisiongelee chochote katika hilo. Wacha tusubiri kikao cha CAF and then tusikie hayo maazimio na maamuzi ambayo watakuwa wameyafanya. Lakini toshe kusema kwamba tunaridhika na ushiriki wa vilabu vyetu vyote viwili katika hatua hii ya robo finali.
Sasa kutoka katika bodi ya ligi, manake kuna ujazo wote mmeongezea, labda kuwasiliana hata na CAF, lakini kama mmewasiliana au hamjawasiliana, malalamiko haya na ambayo kila mmoja anajua kwamba hawezi kubadilisha matokeo, yatatupa faida gani kama Tanzania kupitia kwenye bodi ya ligi? Nyie mmekuwa na kitu gani hasa kwenye malalamiko haya, yana tija?
Mimi nafikiri yana tija, yana tija, hawezi kukosa tija kwa sababu bila kujali matokeo ya malalamiko yatakuwaje, lakini msingi mkubwa hapo ni kuweka kumbukumbu sawa, si ndio? Kwamba katika mchezo fulani kulikuwa na malalamiko haya. Na uzuri ni nini? Uzuri ni kwamba CAF wataichukua kama changamoto katika usimamizi na uendeshaji wa michezo yao mingine ili tukio la aina hiyo lisiweze kutokea. Utakumbuka tukio la aina hiyo lilitokea pale South Africa katika World Cup ya mwaka 2010, si ndio? Katika mchezo wa Ujerumani na Uingereza. Ule mchezo Uingereza alifungwa goli 4, lakini kabla ya goli 4-2 kama sikosei, 4-2 ama 4-1. Lakini kabla ya matokeo kuwa hivyo, Uingereza walipata goli nafikiri kama sio la kuongoza 2-1 ama ilikuwa la kusawazisha 2-2. Lakini bahati mbaya by then hakukuwa na goal line technology, si ndio? Mwamuzi aliamini kwamba sio goli, aliamini kwamba ule mpira haukuvuka mstari wa goli. Kwa hiyo akasema play on, kwamba mpira ukaendelea, na kwenye kuendelea mpira tafsiri yake ni kwamba Uingereza wakaenda kufungwa goli, baadaye wakafungwa goli la 4, matokeo yakawa ni 4-2. Kwa hiyo unaweza ukasema goal line technology turning point yake ilianzia pale. Of course ilikuwa inazungumzwa, lakini ule sasa uharaka wa kwenda kwenye goal line technology, ule utekelezaji wa kwenda kwenye goal line technology ulianzia pale baada ya World Cup ile ya iliyofanyika South Africa mwaka 2010 na hususani katika mchezo ule wa Ujerumani na Uingereza. Kwa hiyo yes, malalamiko ni jambo la msingi kwa sababu huwezi kujua CAF wataichukuliaje hiyo changamoto ambayo imejitokeza pale katika uwanja ule ambao ilichezwa ule mchezo. Kwa hiyo inaweza ikawa turning point pia. Inawezekana CAF katika msimu ujao ama misimu ya mbele wakaja na hiyo teknolojia ya goal line, wakaja na goal line technology pia katika kuhakikisha kwamba michezo yao yote inakuwa na hiyo teknolojia ya kuhakikisha kwamba waamuzi wanaweza wakajiridhisha ama kutokujiridhisha kwamba mpira umevuka ama umevuka kwa usaidizi huo wa hiyo teknolojia ya goli. Kwa hiyo kwangu mimi malalamiko yes ni jambo la msingi kwa sababu litawashughulisha waendeshaji waweze kujifikirisha kuja na namna bora zaidi ya kuweza kutazama changamoto za aina hiyo zinavyojitokeza, basi ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa msaada. Kwa sababu nimefuatilia, unamsikia yule mwamuzi ambaye aliyechezesha kwamba wale watu waliokuwa kwenye VAR team opinion yao ilikuwa ni kwamba mpira haujavuka, si ndio? Kwa hiyo na yeye akarely opinion za watu wa VAR, si ndio? Lakini wapo wanaosema kwamba mpira kuvuka ama kuto kuvuka sio kazi ya VAR, si ndio? Inapaswa kufanywa na goal line technology, lakini hiyo goal line technology hatuna. Hatuna. Kwa hiyo watu wa VAR waliweza kufanya kazi yao kwa maono yao, kwa mtazamo wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni controversial kusema kweli. Wacha tusubiri malalamiko hayo ambayo Yanga wameyapeleka CAF yasikilizwe and then waamue, lakini mimi ni imani yangu CAF watakuwa wamelichukua kama changamoto, na unapolichukua kama changamoto siku zote mnakwenda kukaa chini na kuitafutia solution. Mimi ni imani yangu hatuna mashindano ya misimu miwili mitatu hapa, CAF nao nafikiri wataanza kufikiria kuja na teknolojia za aina hiyo. Bodi kwa kiasi gani ambavyo tumewasiliana na CAF? Hapana. Sisi kwa mujibu wa utaratibu, kwa mujibu wa taratibu za kiutawala, mwenye jukumu la kuwasiliana na CAF anabaki kuwa Tanzania Football Federation, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ndio member association wa CAF, na ndio ambaye anapaswa kulazimika kama kuna chochote ambacho anataka communicate na CAF, ndio mtu pekee anapaswa kuwasiliana na CAF. Ni imani yangu kama kuna hiyo haja watakuwa wamefanya hivyo.
CEO, inaonekana sasa mara baada ya controversy ambayo imetokea, ligi imekuwa maarufu sana kutokana na tukio hilo.
Yeah, ni kweli yeah, na ni siku zote ndivyo inavyokuwa. Pale inapojitokeza changamoto basi jicho lote linakuwa kwa wale wahusika wa hiyo changamoto, na unaweza ukaona changamoto imewahusisha Yanga na Mamelodi, lakini Yanga zaidi ndo ambao wanazungumzwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio waliattempt, wao ndio wali yani kwa kama refa angesema kwamba ni goli, tafsiri yake wangenufaika zaidi na hayo matokeo kuliko Mamelodi. Kwa hiyo nakubaliana na wewe, changamoto hiyo ilijitokeza imefanya ligi yetu iwe maarufu, imefanya nchi yetu iwe maarufu, imefanya wachezaji wetu pia waweze kufuatiliwa zaidi. Nimekuwa nikipita kwenye mitandao mbalimbali, naona namna gani ambavyo rumors zinavyo zungumzwa huko kwenye mitandao kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wanatakiwa, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wanatakiwa, na hayo matimu ambayo tunayazungumza ni majiant ya Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona isingekuwa rahisi kama timu zetu zisingeweza kufika katika hiyo hatua na kupambana na hawa Wakubwa ambao tayari wamesha dominate soka la Afrika. Kwa hiyo siku zote changamoto inakuja na fursa zake, na fursa zake sasa ndio hizo kwamba nchi yetu imezungumzwa sana, ligi yetu imezungumzwa sana, lakini upande wa pili wa shilingi ni kwamba hiyo changamoto iliyojitokeza imenyima haki hiyo ya msingi kama ama ambavyo kila mmoja angetamani kuweza kutokea. Zungumzwa sana, ligi yetu imezungumzwa sana, lakini upande wa pili wa shilingi ni kwamba hiyo changamoto iliyojitokeza imenyima haki hiyo ya msingi kama ama ambavyo kila mmoja angetamani kuweza kutokea.
Ilikuwa ni siku nzuri, ilikuwa ni siku njema kabisa ambayo nimekutana na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Tumeweza kuzungumza mambo mengi sana, bila shaka ni yale ambayo ulikuwa unajiuliza na mengi sana ameyajibu. Najua kulikuwa na maswali mengine wakati mwingine, lakini kwa leo niseme niishie hapo. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye umefuatilia Value of Sports, lakini umekuwa sehemu ya EFM Radio. Nikushukuru sana. Chao.